Wacha nirudie, jina langu ni Javas Bigambo, na hapa Kibra ni place ambayo inanipatia memories nyingi sana. Places kama za kina Joseph Kang'ethe hapa ni places ambazo nimeshughulika mambo mengi sana kwa miaka iliyopita, na mabeste wengi sana hapa sehemu ya Kibra. Kwa hivyo nikikuwa hapa Kibra niko nyumbani kabisa. Nikikaa hapa naona twin brother wa youth leader wa chama, umemuita youth leader, si ndio? Na tunajua kuna youth leader mwingine pia ambaye tunajua alionya na wengine. Nashukuru sana ndugu zangu hapa. Nitaenda direct kwa masuala ambayo yametuleta hapa siku ya leo, mambo ya finance bill. Na wacha niseme hivi, unajua kupotea njia saa zingine ndio kujua njia, na kuuliza haikuangi ufala, si ndio? Ndio kujua. Kati yenu hapa kuna watu, kuna vitu wanaelewa hata pengine kunishinda, kuna vitu fulani pengine mimi naelewa kushinda mtu mmoja wawili. Kwa hivyo tuko hapa kama mandugu kusemezana, sio eti tuko hapa kuna watu wanajua story mob kuliko kila mtu, sawa? So that should be the approach, that should be the attitude. Wakati mwingi sana hata kuna watu ambao wameenda shule wamekuwa paka na masters na ngapi, lakini unapata wanakuuliza kwamba Javas, hii finance bill ni nini? And why is it that tunakuanga na finance bill kila mwaka? Mnaweza kumbuka kwamba 2 years ago, 2024, it's about 2 years, right? This should be the third. Tulikuwepo na finance bill ambayo ilileta shida sana hapa Kenya, si mnakumbuka? Na ilikuwa imepropose mambo nyingi sana ya kuongeza ushuru na baadaye kupelekwa kwa bunge, bunge kupitisha katika stage zote tatu, kwa sababu bunge kupitisha sheria ni lazima wajadili mswada, hayo ndio bill, mswada katika bunge katika stages tatu, stage ya kwanza, ya pili, ya tatu, ikifanyiwa marekebisho kutoka kwa kamati ambayo inahusika, na ikishamalizika kupitia stage ya tatu inapelekwa kwa nani? Kwa president. President akiweka signature yake hapo, hiyo bill inakuwa sheria ya nchi. So any bill ambayo rais ameweka signature becomes the law of the land. Na ikishawekwa signature hivyo, ni lazima iwekwe kwa gazeti fulani inaitwa Kenya Gazette. Shida ni kwamba tayari mswada ukishapitishwa, rais apige signature, iwekwe katika Kenya Gazette. It is assumed that everybody has read that law now. It is assumed, unaona? Ndio kwa sababu the Kenya Gazette sells the cheapest. Inauzwa na unajua watu wengi wajua hata Kenya Gazette unaenda kununua wapi, isipokuwa mawakili peke yake mara nyingi. But now, why finance bill? Mnasikia kwamba kila mwaka tuko na budget alafu finance bill, si ndio? So budget inakuanga proposal ya jinsi ambayo serikali ina intend kuspend, kucollect pesa na kuspend kwa mahitaji ya nchi nzima, iwe masuala ya afya, masuala ya shule, masuala ya infrastructure kama barabara, maji, madaraja kadhalika. Kwa hivyo mapendekezo ya expenditure ndio budget. Hapa sisi vile tumeketi hivi, saa hizi msee akupatie ngiri moja, si kuna vile utaipanga? Sema kwamba sasa hapa kuna vile nitanunua pengine mboga, kuna vile pengine nitanunua airtime kiasi. Hiyo ni budget yako, si unaona? So every year ni lazima nchi idevelop kitu ambayo inaitwa budget, na hiyo budget itapitishwa na bunge. Lakini hata hivyo budget cannot work kama hakuna mswada ambayo inaitwa finance bill. So finance bill ndiyo sheria, ndio ile miguu ambayo inawezesha nchi kuspend budget yake. So without a finance bill, bila sheria ya kuwezesha nchi kutengeneza, kukubaliana kwamba hii mapendekezo fedha kama ni ushuru, imependekeza kwamba ushuru kiasi fulani iweze kutozwa ama ushuru kiasi fulani iweze kupunguzwa, hakuna vile budget ya nchi itafanya kazi. Na alionya hapa ameweza kutaja kwamba huku nje wakati mwingi sana kuna information ambayo inazunguka. Kuna information ambayo ni ya kweli, ingine inakaribia ukweli na ingine inafanana na ukweli lakini ni urongo kabisa. Na ukiangalia until 2024 wakati ya Gen Z kusema kwamba wanapaza sauti yao katika masuala ya utawala, haswa masuala ya budget, Hakukukuwa na vikao vingi kama hivi. Kwa hivyo cha kwanza ni lazima sisi kama Wakenya tushukuru Gen Z, vijana wa nchi, kina mama, wa kusema kwamba ni lazima wahusishwe kwa masuala ya budget kikamilifu, ili sauti ya mwananchi wa kawaida lazima isikike, na sio kusikika tu. Sauti ya mwananchi ikisikika, ni lazima maoni ya wananchi iweze kutiliwa maanani. Katika Finance Bill ya 2026 kuna mambo kadhaa. Nakumbuka kwamba as a matter of fact, government does not have money of its own. Do you know that? For a country to get money, for the government to get money to spend, ni lazima ifanye nini? Ikusanye ushuru. Kwa hivyo wewe ni mwalimu, unapata mshahara, kuna ile ambayo inakatwa hapo, pay as you earn, kadhalika. Wewe ni daktari, wewe ni consultant, wewe ni mwanabiashara, kuna ile ushuru ambayo Kenya Revenue Authority inakusanya kutoka kwa sisi, kila pesa ambayo unapata. Na serikali ikikusanya pesa hivyo inawekwa katika hazina ya kitaifa, ambayo sasa kutoka hapo inatumika katika ile budget ambayo bunge lazima ilipitisha, jinsi ambavyo pesa hizo zinastahili kutumika. Katika Finance Bill 2026, watu wanauliza kwamba je, budget proposal ya mwaka ya 2026 ni budget ya mwananchi ama hapana? Let us face it, we need to be real with ourselves kwamba gharama ya maisha kwa kweli haiko chini, si ndio? Kuna kitu ambayo pengine uliweza kuafford last year, saizi huwezi afford, ama uliweza kuafford 3 years ago, saizi pengine imepanda juu kidogo, si ndio? That is the fact of life. Na hiyo sio ati ni hapa peke yake. Vitu ambayo inachangia maneno kama hiyo kufanyika, kuna mambo kama inflation. Tumeona kwamba kweli gharama ya maisha hata ya mafuta zimepanda juzi, tumeongeza kidogo. Na ninajua nitapata maoni kutoka kwenu, sisi wote tutapata kutoka kwenu kwamba imefanyika namna gani hivyo. Cha kwanza ni kwamba watu hawasemi ukweli kwamba hata kama EPRA imeongeza gharama ya maisha ya petroli kidogo hivi, what has government done to cushion the ordinary Kenyan? Na ukiangalia kuna 8% VAT iliyoko kwa mafuta, na hapo serikali ikakusanya 5 billion shillings. Kama haingetoa 5 billion shillings ili kwamba isubsidize for example diesel by 14 shillings, kerosene by 15, ingeongezeka katika kiwango cha juu sana kuliko vile tumeona. Finance Bill 2026, nikienda kukaa chini, imepropose kwamba mtu yeyote ambaye anapata mshahara ya 30,000 kuenda chini hatalipa pay as you earn, hatalipa ushuru kwa mshahara wake. Wakenya wengi hawajaambiwa hivyo. Any person earning 30,000 shillings or less will not be charged pay as you earn in their payslip. Kitu cha pili, mtu yeyote ambaye mshahara wake uko katikati ya shilingi 30,000 na shilingi 50,000, pay as you earn yake itakuwa 25%, tofauti na watu wengine ambao mapato yake ni ya juu. Lakini ukweli ni kwamba ukiangalia hivyo, Mheshimiwa Rais William Ruto na serikali yake wametaka kuhakikisha kwamba budget na finance bill protects and favors watu ambao mapato yao ni ya chini. Sawa sawa. Kitu kingine ukiangalia, nikikaa chini katika hii finance bill proposal ni kwamba bidhaa zote ambazo zinaletwa kutoka nje, complete products for consumption, kama unataka kwenda kununua gari kutoka nje, kununua simu kutoka nje, any finished products for consumption from outside ziko na tax ambayo itawekwa ya 35%. Wameweka hiyo tax ili kwamba we should encourage local manufacturing. Nimeona saizi kwamba tayari serikali ikishirikiana na washikadau wanajaribu kuproduce mobile phones hapa nchini Kenya. Unaona kama Rwanda wanatengeneza pia simu zao. So that one is to encourage manufacturing. Tukikuwa na makampuni hapa Kenya kutengeneza viatu, kutengeneza simu, kutengeneza tablet kama naona ndugu yangu ako nayo hapa, kutengeneza crutches kama hizi, itahakikisha kwamba wakazi wa Kenya wanapata kazi, ajira, KRA pia inapata pesa kutoka hapo. Kwa hivyo nikikaa chini niseme kwamba mtu asije kusema kwamba anytime kuna finance bill ati kwamba ushuru unapanda juu. Kitu kingine ni ya mwisho, we are using zero based budgeting. Kitambo ulikuwa unaangalia kwamba last year how much money did we have for national budget katika kila ministry, kila department, Alafu tunaanzia the next finance bill, the next budget kutokea hapo kwenda juu. Lakini zero based budgeting inamaanisha kwamba tunaenda kuanzia zero, kwamba je, bei ya kalamu ya kweli ni ngapi? Bei ya kiatu ni ngapi? Bei ya kitabu ambayo wizara inafaa inunue ni ngapi? Sio eti kwamba last year tulinunua kitabu pesa ngapi, next year tuongeze pesa ngapi kwa sababu ya maisha imeenda juu. Sawa sawa.